Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala tu lazima ukatwe kidizaini fulani, si mnaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money akatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Chini ya kila kizibo cha Coca-Cola unaweza kujishindia moja kati ya bodaboda 200 baada ya kukusanya vizibo vitatu, pesa taslim kutoka kitita cha milioni 400 na soda za bure kibao. Amsha maisha yako na Coca-Cola.
Joto sana mwanangu siku hizi eh?
Ah, joto kishenzi yani, si unajua inavyokuwa. Ila siku mbili hizi mawingu mawingu haya simuona yameleta kidogo hali ya hewa imekuwa fresh.
Sasa mawingu ndo analeta joto mwanangu. Kama vipi twenze tu ndani.
Ah,
John, kuna mtu yuko naye?
John design kama kuna mtu atakuwa anamtengeneza hivi.
Nani?
Nahisi sijui atakuwa nani, lakini kuna mtu atakuwa anamtengeneza.
Tuweze tukaangalie kama vipi.
Kwa haina noma.
Aha. John, naona uko na kijana wa zamani.
Yes, eh. Anapiga piga mambo hapo. Si unajua tena.
Kijana wa
Salamu
Kijana wa zamani.
zamani.
alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaykum.
Afu nywele zako naona
Kheri.
Shikamoo.
kama majongoo yani.
Bling bling. Bling bling.
Umetisha sana.
Kool and the Gang wakati ule.
Nice.
John, upo na kijana wa zamani.
Sammy Davis Jr., James Brown, miaka hiyo.
Kali sana, kali sana. Hizo za Kisomali lakini una bastola au?
Za Kiarabu.
Ah, nimeshtuka kidogo nifikiri una bastola umeweka upande huu.
Ah, hapana. Unaogopa bastola wewe? Kwa nini?
Ah, huwezi jua naweza nikafiatuka hapa alafu.
Ah, litanifyatukia mimi kwanza.
La, huwezi jua bana, naweza nikampata muba.
Unasikia anavyonitalia tena likanipata mimi, huyu matatizo sana.
Mara muba ya kiuno kabang, basi tena azai. Kwa hiyo style yako hiyo hiyo ndo unajitahidi kumaintain kila siku, si? Inakukumbusha watu wako wale.
Vibaya sana.
John mwenyewe uko busy. Alafu unapenda jamaa kushika nywele za Kiarabu Arabu. Umeona alivyong'ang'ania?
Ah, huyo tena huyo.
Nywele hazitafutwi, unazaliwa nazo.
Kweli.
Ah. Kama hizi.
Asili yangu mimi
Muone kama hizi, cheki
kama hizo.
Asili yako wapi wewe, to be honest?
anavyofanya hichi.
Mwarabu mimi.
Mwarabu, so Msomali.
Mama yangu mimi Mwamani.
Okay.
Marijebi sisi, kabila la Marijebi kama umesikia.
Na mzee wako?
Mnyamwezi.
Ah, ndo maana we Mbongo. Okay, ulizaliwa hapa hapa Dar es Salaam? Timu la diti.
Mimi nimezaliwa Nzega, Bukene, kijiji kinaitwa Bukene, kabla ya uhuru.
Okay. Dar es Salaam umekuja lini?
Dar es Salaam nilikuwa nakuja naondoka, lakini kuja kama kuhamia ilikuwa mwaka 77.
Okay. Mimi napenda watu ambao wana uwezo wa kukumbuka vizuri maisha yao, ilikuwa mwaka gani, nani alikuwepo, ilikuwa vipi, kwa sababu naamini watu wa sasa hivi sio wengi ambao wana memory hizo. Nataka nijue kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukaamua kuwa mtangazaji.
Nadhani utangazaji nilizaliwa nao. Halafu kitu kilichonivutia zaidi kuwa mtangazaji ni ujuzi niliojifunza kuhusu muziki nikiwa bado mdogo. Baba yangu alikuwa anapenda sana muziki. Nimezaliwa nakuta turntable zile, nakuta LP zile vinyl, unajua zile vinyl zile.
Yeah.
Wache GV vinyl zenyewe zile santuri. Ananiambia unamjua Chubby Checker? Ndio sijui. Hebu cheza hivi, cheza hivi, cheza hivi, cheza hivi. Bado mdogo hivyo. Sasa nimekuta yale masanturi yakiondoka nakataza kabisa kutumia turntable ile, maana sindano ile stylus ni gharama sana kuipata. Nikawa napiga zile nyimbo, nazipiga zile nyimbo, nazipiga zile nyimbo. Basi nikajikuta muziki naupenda, nikaanza kuimba nyimbo za zamani sana za kina Otis Redding, kina Sammy Davis Jr., kina Aretha Franklin, kina Billy Jackson, kina Engelbert Humperdinck. Bado mdogo, sijui mnawajua hao.
Eh? Aretha Franklin, yeah.
Mnawajua mnaotaja? Bado yuko hai. Wengi wanaotaja wamekufa hapo. Kina James Brown, sikiza Beatles.
James Brown, Beatles.
Wakati huo.
Sikia
Okay.
Basi nikajikuta napenda muziki.
anavyotamka
Hatari.
Ikaenda hivyo sasa mpaka namaliza darasa la 7. Kukawa kuna hafla zile za graduation, kumaliza shule. Sasa tutapata wapi muziki? Ikatokea kituko. Mimi nikamwambia muziki tunao. Kumbe ndio huo muziki wa nyumbani. Nikafanya mipango, tukauiba huo muziki, tukapeleka shule. Mimi nika DJ na zile santuri zile. Ndio ilivyoanza hapo.
Nice.
Sasa imepita kama wiki mbili tatu, tumetoka na mzee, tumekutana na mwalimu mkuu. Ambia mzee, nashukuru sana muziki wako umetusaidia sana siku ile.
Oh God.
Ikawa so si la kawaida. Muziki ukafungiwa. Kwa hiyo nikajikuta siwezi kupiga muziki. Ilikuwa mateso makubwa.
Okay.
Nikajikuta muziki ni sehemu ya maisha yangu.
Ilitokeaje tokeaje mpaka akaona?
Nikatoka sasa nikaenda Tabora Hotel, walikuwa wanapiga disco. Nikawa nawasikiliza wale ma DJ wanavyopiga muziki, naona hawazungumzi, hawaelezi kuhusu muziki. Na hilo ni tatizo ambalo liko mpaka leo. Kama umeona madisco ya sasa hivi, wengi sana ma DJ hawajui muziki. Lakini sasa hivi mtu anaweza kusikia mwimbo ukamfuata DJ ukamwambia bana, ile track ya tatu ile nimeipenda sana, nani yule? Sana atakutajia tu alichokisema kwenye cover. Ile sauti nimeipenda, nani anaimba? Hajui. Nani amepiga synthesizer kwenye wimbo ule? Hajui. Yaani kwamba muziki kwao ni ajira tu, si profession.
na
Wakati muziki salama na Muba ni taaluma. Dar es Salaam tuna profesa wawili wa muziki. Sijui hata kama kuna mtu anamjua profesa mmoja wa muziki hapa.
za kwamba wasema hayo mambo.
Kwa hiyo muziki ni profession. Nchi imebarikiwa sana watangazaji. Taasisi zote za kimataifa, si BBC, si Deutsche Welle, si Voice of America, si Nihon Hoso Kokukai, Japan, kote Canada, Japan, kote watangazaji wa Kiswahili walikuwa wanatoka Tanzania. Kina Abdul Baka kama unawakumbuka, kina Eli Mboto, wakaja kizazi kingine cha kina David Wakati, kina Suleiman Hega, kina Charles Hillary, kina Ahmed Kipozi, kina Godfrey Mgodo. Akitangaza unahisi kama upepo umesimama, unataka kumsikiliza. Sasa siku hizi watu wanapiga kelele tu, kwa sababu kwanza bila general knowledge huwezi ukatangaza. Wewe mkamate mtangazaji tu ametoka kuisoma story, habari. Mwambie bana, ile nimesikia mwisho tu ile habari ilikuwa inasemaje? Hana kumbukumbu tena. Huwezi ukatangaza bila wewe mwenyewe kushiriki kuitayarisha ile habari. Na vyombo sasa hivi vimerahisisha sana. Kuna internet, unaweza kupata habari saa hiyo hiyo. Zamani inabidi wewe habari uzitoe Shihata kwenye telex, kwenye telefax, lakini wewe mwenyewe ndio unaziproduce, unazicreate na unaenda kuziannounce. Moja ya ethics za utangazaji, kama habari wewe huijui, usimtangazie mtu. Siku hizi kuna vijana ambao wako pale wanazungumza yale mambo ambayo hawaelewi. Hawaelewi salama, I'm not joking, hawaelewi.
I know what you're saying.
Naona. Alafu kiwango cha general knowledge hakipo, hajui chochote.
Hata majina, utamshi wa majina ya watu.
Hajui majina, wanayatangaza kwa namna ambayo utaogopa sana. Zamani sisi wakati ule wanaweza kukuuliza tu mkuu wako wa idara, mtajie bendera ya taifa ya Japan inaitwaje? Muba inaitwaje?
Ni
Tuache ya Japan, ya Tanzania
Mi sijui.
kiki misi.
inaitwa Uhuru na Umoja.
Okay. Makes sense.
Naona bendera ya taifa ya Marekani inaitwa The Star Spangled Banner. Bendera ya taifa ya Uingereza inaitwaje? Union Jack. Bendera ya taifa ya Japan, The House of the Rising Sun. Basi hayo mambo wanaulizwa ghafla tu, out of the blue, wakupime IQ yako. Unaweza kweli kuwa mtangazaji ukarespond kwenye situation ambazo ni crisis, labda uko live, unaulizwa live, utajibuje? Na hiyo elimu mpaka leo ninayo hapa, hata ukiniuliza spontaneously nitakujibu.
Nilikuwa naenda airport jioni, nikawa nakusikiliza. Kuna vipindi vingi sana vya drive home watu wanafanya kwenye redio za kisasa. Lakini sijui ilikuwaje mpaka nikasikiliza TBC ambako wewe unafanya. Nilienjoy sana kwa sababu ulikuwa unanipa knowledge kuhusu muziki, umepiga wimbo wa Fresh Jumbe afu ukaanza kumuelezea Fresh Jumbe. Siku hizi hatufanyi hivyo vitu.
Hatuwezi
Wewe unafanya nini ili kurekebisha hilo swala?
kurekebisha.
Wewe kama wewe ya.
Mimi naanza kuonyesha njia. Kama hivyo wewe umesikia, tayari nimepata mtu mmoja alosikia akagundua kumbe kuna tofauti huko. Sasa mwenye kutaka kujifunza atajifunza, asotaka atabaki hivyo hivyo static. Zamani sisi wakati huko kuna tangaza radio, watangazaji wote the best presenters duniani wanaiogopa microphone.
Kweli.
Ukishaweka on, pressure ile, sijui watanisikilizaje, sijui nitazungumza ujinga gani. Siku hizi kuzungumza ujinga ndio fashion, hasa hivi vipindi wanavyoita vimpasho. Mimi ningekuwa wewe wakati wa Wizara ya Utamaduni ya zamani vingepigwa marufuku yani siku nyingi sana. Havina maana yoyote katika jamii. Upuuzi tunaweza kuita. Na mapresenta wale nadiriki kusema mtu yeyote mwenye IQ yako seriously huwezi kufanya vipindi vya mipasho. Kwa sababu vinakutoa fahamu, unajitoa fahamu. Eh bwana, achana mie. Mimi kwanza naona na vifaa. Mimi mume wangu ananistiri mimi. Sasa unamwambia nani mambo haya?
Lakini mziki wenyewe si ndio uko hivyo?
Hapana.
Usilazimishe vitu Salama.
I'm asking, I didn't lazimisha, nimeuliza.
Ndio nasema unaweza ukalazimisha muziki wenyewe uko hivyo, lakini wewe hupaswi kuwa vile. Waache wanamuziki wafanye yale. Fikirie wewe kabisa, wewe una certificate yako, stashahada ya mass communication na journalism, unaweza ukapewa kipindi kile ukapresent? Huwezi. Yaani unaiona ni kinyume na yale uliyofundishwa. Ndio tatizo lilokuwepo hapo. Kwa hiyo kulijibu swali lako mwisho ni kwamba mambo yamefanywa mepesi, lakini out of the result yamewa corrupt watu, wamekuwa hawana taaluma tena. Mfano mwepesi tu nichukulie introduction ya calculators. Ilikuwa ni jambo zuri technology, lakini leo tunakosa wahasibu. Zamani unapewa square root ya 188 ngapi? Square root ya 2768 inatoka pale pale kichwani. Leo mhasibu mpaka achukue calculator. Bila calculator hafanyi kazi. Sasa technology imeongezeka, taaluma za watu zinapotea.
Lakini zinapotea, zinakufa.
Utajikuta labda kwenye shows za hapa Tanzania, wasanii wa Tanzania wako wengi ambao wanapewa labda 100,000 moja, 50,000 50,000 na wanaimba nyimbo zao zote. Alafu mwanamuziki mmoja anatoka nje anapiga nyimbo tatu anapewa labda dola 30,000.
Hiyo ndogo sana maniga.
Ni kushusha muziki wa Tanzania, kutukuza muziki mwingine au
Wanawa humiliate, wanawadhalilisha. Kwa sababu kumwita sijui fulani katoka nje unampa dola 100,000. Msanii wa hapa hapa unampa shilingi 20,000 au 100,000. Ni kumdhalilisha. Na kwa sababu wao wenyewe wanataka kudhalilishwa. Mimi siendi kwenye show ya namna ile, kwani lazima niende? Lakini nao wanataka kutoka. Ile ni kumdhalilisha. Haiwezekani.
Na si unaambiwa utafanyiwa promo, unapewa 200,000 tunakufanyia promo.
Promo mpaka umenijua mimi. Promo nani alinitolea? Mpaka umeniita mimi. Ulijuaje? Mpaka unanishirikisha kwenye show ya mtu kutoka nje. Si unanifahamu? Ina maana nishafanywa promo huko nyuma.
Unafikiri mziki wetu unaelekea kwenye direction inayotakiwa?
Hii Bongo Flava japokuwa sisemi kama ni muziki wetu, lakini tu assume kwamba okay, ndio unakuwa produced hapa. End result yake sio nzuri kwa sababu si muziki ambao utadumu. Historia ya muziki, ukisoma evolution ya muziki duniani, hakuna muziki ambao ungeweza kudumu kama umekuwa produced kwenye kuta nne, hauwezi kudumu. Hata Marekani imetokea hivyo. Introduction ya house music ilipoanza ilikuja na rage kama hii ya Bongo Flava. Maproducer walikuwa na produce kwenye studios. Kumbuka David Chapman, Frank Farian, Munich, Randy Muller, kina Norman Whitfield, kina Berry Gordy walianzisha mziki ule ambao watu wanapiga mziki wa hai kama bendi za huku Msondo Ngoma wapi. Walipokuja kina Giorgio Moroder, kina David Chapman, walidumu kwa miaka 10 tu. Mziki ukapotea tena. Leo unasikia house music.
Sio sana.
Sasa hii Bongo Flava ndio inakokwenda kule. Hii ni evolution, history ya muziki ndio ilivyo ukistudy muziki. Itafika you fade out. Kwa mfano sasa hivi, sema ukweli, hawa wasanii mbali na show hizi kama itwa na kampuni ya simu, muziki wangu uuzwe wapi? Nani atanunua? Kwa sababu sisi ndio walaji wenyewe. Na sisi wenyewe tunataka kudownload huo muziki. Salama, naomba hiyo CD ya Diamond mpya, naenda na mimi naichoma. Sinunui muziki mimi. Kwa hiyo utajiuliza hawa wanamuziki wanapozungumza kwamba wamepata mafanikio katika kitu gani? Kuuza muziki. Ndio maana zinaingia tuhuma za kwamba hawa watu hawauzi muziki, wanafanya biashara nyingine za ajabu. Kwa sababu muziki umeuza wapi?
Kweli.
Producer wako, yule distributor wako anaweza kutuambia kwamba kauza nakala zako ngapi na kazisambaza wapi na umepata shilingi ngapi na umelipa kodi shilingi ngapi na hizo pesa ulizobakia nazo wewe ya kujenga jumba la bilioni 1 umezitoa wapi?
But they make money.
That's not a problem. Hata wauza unga wana make money.
okay. Unapendaga kusikiliza kipindi gani ukiwa labda unasikiliza redio na mtangazaji yupi anakuvutia Tanzania?
Naweza nikazungumza sauti labda ambazo napenda kuzisikia kwa watangazaji.
Very good, yes.
Millard Ayo, ile sauti yake ile, mimi naifananisha, mimi nilipoanza kutangaza nilikuwa kama yeye. Angekaa kwenye taasisi ya watu ambao ni serious, yule asingeishia pale. Sasa kama ni scout, mtu serious atasema kwamba bana, mimi nataka real presenter. Wa kwanza nitampendekeza Millard Ayo. Ana sauti, ina rapport, ina ring, ina tune. Yule mmoja hapo. Vipindi vya television na viangalia vingi sana vya hapa nyumbani havina mshawishi wa kusikiza. Kwa mfano kipindi chako, mimi nakipenda kwa sababu gani?
Mkasi.
Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Mkasi.
Kwa mfano kipindi chako, mimi nakipenda kwa sababu gani? Naweza kuangalia kwa sababu gani kina mtu uko free. Yaani hamna agenda. Reality show.
You like that about it?
Napenda vitu vya namna hiyo. Sasa hivi kuna kitu kimoja ambacho Labda nitapata nafasi ya kukizungumza. Radio, mapresenta wametekwa na makampuni, mawakala, hasa kampuni za simu, kiasi ambacho kimeondoa kwenye maadili moja kwa moja.
Kazi sana.
Kazi hizi zina taaluma yake. Wewe mtangazaji, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani uwe wakala wa tangazo la biashara. Kwa mfano hapa leo niko na Masoud Masoud, lakini Salama Tel ndio risala kwanza la Salama Tel, alafu Mkasi Tel wanatudhamini hapa. Hivi unajua Muba kwamba Mkasi Tel sasa hivi wameongeza huduma zetu? Mkasi Tel sasa hivi bwana, vifurushi vime sasa ule Salama ile ni unethical.
I see.
Sasa ninapoanza kusikiliza radio hizo na zima, ukigeuza hivi dakika 5 tupate washirika wetu Mkasi Tel. Tena siku moja nimemuuliza ofisa masoko wa kampuni moja kubwa sana, wa radio moja kubwa sana. Nikamwambia kwa nini mnawaachia mapresenter wafanye wazungumze? Sasa tutafanyaje? Tunataka hela. Tutapata wapi hela? Unajua kauli hiyo imenikumbusha research yangu moja nilikuwa naifanya madodopoa hapa mitaani. Na wauliza serious, matatizo yenu ni nini? Sasa tutafanyaje tutapata hela? Si watofautishi nao. Hela inaweza kukudhalilisha kiasi hicho, ukaacha maadili.
Nataka kujua lafdhi yako ulikoitoa hiyo ambayo unaitumia.
Ipi?
Utamshi wako wa maneno ya Kiingereza na Kiswahili iko clear sana.
Mimi sikujifunza Kiingereza. Kuna kwa aina mbili ya kujifunza Kiingereza. Kuna learning of English as a foreign language, alafu kuna learning of English as a mother tongue. Ni kujifunza aina tofauti. Mimi sikukuwa kwenye Kiswahili. Nimekuwa kwenye lugha ya Kiingereza toka nakuwa shule nilosoma, babangu alikuwa mtu mkubwa sana. Nimejikuta mpaka nafika darasa la 7 sijui lugha ya Kiswahili. Labda itawashangaza watu, lakini wale waliosoma na mimi wanafahamu. Nilipohamishwa sasa Williamson Diamonds Limited, Mwadui Mines kule kama umekusikia. Tulipohama Mwadui kuja St. Francis Xavier, nikakutana na Kiswahili. Nilipata muda, yani nilipata tabu sana kuadapt. Kwa hiyo Kiingereza mimi sikujifunza kama foreign language, kama naenda kujifunza lugha ya kigeni. Nimekuwa nacho.
Matamshi yako ya Kiingereza na Kiswahili, ya Kiswahili hasa yamesimama kwa sababu ya mamako kuwa Mzanzibari.
Kuwa Mzanzibari na kukaa na watu ambao wanakijua Kiswahili na kufundishwa jinsi ya kuwakilisha lugha ya Kiswahili.
Labda kuna tamasha, wewe ndio mwandaji au wamekwambia uchague mwanamuziki ambaye ataenda kuburudisha kwenye hilo tamasha. Tanzania utamchagua mwanamuziki gani?
Mimi wa kwanza nitakayempendekeza na nani huyo? Nampenda sana katika wasanii wote wa Bongo Flava, Alikiba. Alikiba nampenda sana. Watu hawa, kama nilivyosema, tatizo moja kubwa tulilonalo hapa, si watangazaji, si wengi wa Tanzania, muziki haukuchukulia kama somo. Ni interest tu. Me, I love music. Muziki gani unapenda? Alikiba kama umemsikiliza rhyme zake zile, katikati ya zile bars anavyoimba, ni mwanamuziki kama angekuwa nje ya nchi hii asingekamatika.
Hodari.
Angepata producer mzuri wa kumfahamisha nini cha kuimba, beat gani atumie. Alikiba yuko juu sana. Watu nyote imeng'ara kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz siwezi kumlinganisha hata kidogo na Alikiba. Kwenye kuuza huwezi kumlaumu. Anaweza kweli Diamond akauza sana au akampandisha, na si Tanzania tu, hata Hollywood wanafanya hivyo, hata CBS wanafanya hivyo, hata US music industry wanafanya hivyo. Sasa mpaka wakuwepo watu wataalamu wanaweza kusema kwamba huyu anaimba sawa, huyu haimbi sawa, lakini kwenye mauzo hakuna mtu anajali hilo.
Hivi karibuni kulikuwa kuna shambulizi la kigaidi Kenya. Watu wengi walipoteza maisha. TV za Kenya zika cover ile story, ingawa kuna baadhi ya vitu ulikuwa ukitaka kuvijua zaidi inabidi uangalie TV za nje. Kibongo bongo ikitokea kitu kibaya, Mungu aepushie mbali, TV huwa hazifanyi live coverage hapa kwetu, kwamba labda tuko nje pale, Masoud Masoud kanyolewa nywele vibaya na Salama, na hiyo sio style ambayo alikuwa anaitaka, kwa hiyo yuko ndani huko anakianzisha. Unafikiri kwa nini hatuko hivyo? Na pengine kila kitu tunacho
Nchi hii ilianza kama closed society, na wamiliki wa TV wote wana sera zao, hawawezi kukuachia ufanye hivyo. Kila mmoja analinda maslahi yake. Ndio maana ukasema tukitaka kupata habari tunaangalia vyombo vya mbele, ndio unapata uhakika.
mbele.
Kwa mfano umeliona ile tukio, umelifuatilia. Ukiangalia TV ya Kenya mambo mengi sana yamefichwa fichwa.
Walikuwa wanasoma SMS.
Mpaka leo hatujui ukweli uliotokea pale. Taarifa za kijasusi ambazo ziko mtandaoni ndio inatuambia ile tukio lilitokea vipi. Lakini zile habari zote tulizozisikia zilikuwa zina mashaka.
Ndo
Sijui hiyo kipindi chako kama hujaambiwa fulani usimlete, fulani usimlete, na unabidi ukubali. Sasa unapokuwa na hicho kwenye policy huwezi kufanya chochote.
mi kwa kweli sijaambiwa fulani mlete.
BBC World Service ile, pamoja na kuwa kuna mkurugenzi, lakini hawezi kuwaingilia wale Fanya kitu ambacho hichi usitangaze, hichi usitangaze, hapana. Hata kama David Cameron na scandal wataitoa watu. Tena hiyo ndio wanaitaka zaidi. Sasa huo ndio uhuru wa vyombo vya habari.
Sawa sawa. Oh.
Lakini ukipeleka kwa mhariri akwambia salama. So mwaka 98 nilikuwa hii mnaitwa East Africa Radio. Mimi ndo mmoja wa waanzilishi, nilikuwa mimi na Muti Mengi. In fact mimi ndo nilikuwa meneja wake wa radio ile. Alikuwa ameuawa Laurent Desire Kabila, baba yake huyo Joseph Kabila. Mimi nasoma news English Channel 10 kamili, 10 kasoro dakika 10 akaja Mushi. Akaniletea news, breaking news. Nilipoisoma kauawa, ni habari ambayo inatakiwa itangazwe, lakini ile lugha iliyoandikwa pale salama haikuwa lugha ya kwenda hewani. Yaani kama vile yule mtu alifanya haraka haraka tu kuiandika. Yaani haikuwa Kiingereza cha kwenda hewani, ingekuwa embarrassment kwa shirika. Sikuisoma ile habari. Ile namaliza tunapiga tune ya kumaliza, kaingia Mushi. Kwa nini kusoma ile habari? Nikamwambia boss, nisingesoma habari ile hivi. Kwa nini? I'm your boss. Nikamwambia mimi ni mtangazaji, wewe boss. Habari ambayo mimi sielewi, siwezi kuirusha, ndo taratibu zinasema hivyo. Next thing nikaletewa barua, nijieleze kwa nini nisifukuzwe kazi. Head of News alikuwa John Gahyoma, marehemu sasa hivi. Ile barua nikampelekea John Gahyoma, akaambia taijibu mie. Akasema nimezungumza na Masoud, akasema ile habari ya was unethical na kweli nilivyosoma isingeweza. Ikaleta matatizo. Lile tatizo liliendelea kwa watu 18 kuondoka ITV Radio 1. You remember that scenario. Kwa hiyo matatizo hayo nishakutana nayo mengi, lakini ni bora ni sacrifice ethics zangu kuliko kukubali upuuzi ule.
Na wewe ukiwepo mmoja wapo pia.
Wewe ushawahi kufanya kazi kwenye mashirika makubwa makubwa kama labda BBC, Deutsche Welle?
Nimefanya yote.
For how long?
Mpaka leo naendelea kufanya. Mpaka leo na correspond.
Kwa hiyo safari za mtoni sana tu.
Si muhimu utangazaji, kusafiri sio kitu muhimu. Naona muhimu ni unafikisha nini kwenye jamii. Unaweza ukawa unasafiri kila siku kama Christian Amanpour, lakini zile safari zake sio muhimu. Muhimu nini ambacho dunia inajua kupitia yeye.
Sasa
Naona. Sasa mimi muhimu nini wanachojua BBC, Deutsche Welle, Voice of America kuhusu mimi? Naona. Chochote kile kinachohusu musical content lazima watanipigia mimi.
Kuna lugha za siku hizi ambazo tunazungumza kama tupogo, sijui alikulaga, sijui akafanya nini.
Hizi lugha zinaonyesha reflection ya jinsi jamii ilivyo. Na si Tanzania tu, kila sehemu. Hapo ulikuwa unazungumza lugha ya Kiingereza. Kiingereza wana kitu kinaitwa King's English na Queen's English. Hivi ndio Viingereza unavyovisikia BBC. Kiingereza chochote unachofundishwa shule ni either Queen's English au King's English.
Yeah.
Lakini hatari yake ni kwamba hakiongelewi Uingereza mitaani. Ndio maana unaposikia interview ya Wayne Rooney, watu wanasema anaongea Kiingereza huyu. Ile ni Cockney English.
Yeah.
Ndio hiyo tupogo.
Yeah.
Na ile ni Cockney English. Ndivyo wanavyoongea wenyewe Waingereza masokoni wapi, hawaongei King's English au Queen's English au unaisikiza BBC.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii lugha ni muhimu kwa sababu hii ndio inamfanya mtu ajue kwamba mimi hii lugha naifahamu. Mzungu akija hapa akawa anaelewa tupogo wewe kufanya nini, unajua huyu kweli Mswahili, kuliko kujua ile fasaha sana.
Okay.
Fasaha sana ina wakati wake. Na lugha ya vijana lazima iwe ya vijana.
Yeah. Okay.
Napenda.
Upogo sana we jamaa.
Tupogo.
Kitu gani ambacho unajivunia wewe kama wewe, kama Mtanzania au kama wewe kama Masoud Masoud?
Mimi najivunia na afya mpaka leo. Alafu niko natangaza kwenye shirika ambalo ni kubwa kuliko zote. Shirika lilotoa watangazaji the best. Mpaka leo nipo. Na nina audience ya East and Central Africa. La pili kwamba najivunia kwamba knowledge niliyokuwa nayo ya muziki hakuna mtu anaweza akawa nayo kuipata. Si Tanzania, si Kenya, si Uganda.
Tutafanya mashindano juu ya hilo.
Takuwa nawaonea tu.
Endelea. Oh, you have family? Are you married?
I was married 3 times, yeah, I divorced.
You divorced? Ah, umetisha. Why? Wewe jamaa atakuwa mkorofi sana huyu.
I have 8 kids. I have 8 kids. Ni kweli mkorofi. Mimi by nature ni mkorofi kwa sababu watu hawataki conform na maadili ambayo mimi nayataka. Sasa lazima niwe mkorofi.
Kwa hiyo unakubali kama wewe ni mkorofi.
Mimi nakubali ni mkorofi.
Na ndio maana umeoa na kuacha mara tatu.
Na ukorofi wangu unatokana kwamba watu hawawezi kutaka ninavyofuata mimi, ninavyotaka mimi.
Sasa wewe itakuwaje? Pengine ambavyo wewe unataka sivyo ambavyo inavyotakiwa iwe.
Tunataka wao.
Inawezekana, hilo linawezekana, lakini je,
Abishi.
Kweli hawezi.
sibishi, lakini je, ninalolitaka mimi je, alikubaliki? Kama linakubalika lifanyike, kwa sababu masuala ya mapenzi bwana, kama siasa vile. Mapenzi ni ulaghai mwingi sana. Asilimia kubwa sana ya wanawake mjini hapa ni malaghai.
Money minded.
Jamaa kashaibiwa sana huyo.
Kweli tena. No, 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 mimi binafsi sijawahi kutokewa na hicho kitu kwamba labda nimeibiwa mtu, hapana. Ni ulaghai tu kwamba mtu hayuko in it for love. Yuko kwa ajili ya pesa. Mapenzi pesa mbele walishaimba. Tanga Talimasi. Mtunzi wa nani Kawele Muti Mwana. Na mipini umeshasikia, unamjua Kawele Muti Mwana?
Hapana. Sitaki kusema uongo, man. Okay.
Kwa hiyo wengi sana kina dada sasa hivi hawako serious kwenye mapenzi. Money speaks. Kweli kabisa. Na halafu tunazungumza tu madada poa. Madada poa wako wengi sana maofisini. Sana, ana gari lake, ana hivi, lakini mtu ambaye yuko tayari kukutana na mtu kimwili kwa malipo ya pesa, mimi simwiti jina lingine lolote, ni dada poa tu.
Tuko tayari kwa chochote.
Hata awe na kazi wapi, atakuwa dada poa tu.
Yeah, hata amesoma na elimu gani?
Mara kwa mwisho kuwa kwenye mahusiano ya mapenzi ilikuwa lini? Yaani mke wako wa mwisho tuseme.
Aha, mke wangu wa mwisho 2005.
Okay. You have kids?
8.
8 kids. Wa mwisho na miaka mingapi?
21.
Shikamoo blaza.
Marhaba.
Asante sana. Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. We muhuni tu.
Sasa wewe unaniita muuni wakati mimi na vitu vyangu nimevishika na vipeleka pale. Ila ilitokea nilikuwa nasafiri naenda Marekani. Niko pale airport nikaa nimeingia ndani.
Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala tu lazima ukatwe kidizaini fulani, si mnaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money akatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yaani bila makato, bila kikomo na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Chini ya kila kizibo cha Coca-Cola unaweza kujishindia moja kati ya bodaboda 200 baada ya kukusanya vizibo vitatu, pesa taslim kutoka kitita cha milioni 400 na soda za bure kibao. Amsha maisha yako na Coca-Cola.